Kesha la asubuhi, Mei 2 mwaka wa 2024. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na wema wako maishani mwetu. Asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza somo hili, enda nasi katika jina la Yesu, amina. Somo la leo linasema ungamo la dhati ni muhimu. Limejengeka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na ile aya 9. Neno la Mungu linasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Mtume anasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Yakobo sura ya 5 aya 16. Ungameni dhambi zenu kwa Mungu, yeye tu ambaye anaweza kutusamehe na makosa yenu ninyi kwa ninyi. Ikiwa umemkosea rafiki yako au jirani yako, lazima ukiri makosa yako na wajibu wake huru wa kukusamehe. Kisha unapaswa kuomba msamaha wa Mungu kwa sababu ndugu uliyemjeruhi ni mali ya Mungu, na katika kumjeruhi umetenda dhambi dhidi ya muumbaji wake. Kuungama kwa kweli siku zote huwa na tabia maalum na kuikiri dhambi fulani. Inaweza kuwa kwa namna ya kuletwa mbele za Mungu pekee, yanaweza kuwa makosa ambayo yanapaswa kuungama kwa watu binafsi ambao wameumia kupitia kwa hizo, au zinaweza kuwa zile zilizofanywa hadharani na zinapaswa kuungamwa hadharani. Lakini maungamo yote yanapaswa kuwa ya uhakika na ya moja kwa moja, ukiikiri ile dhambi uliyoitenda. Maungamo mengi hayapaswi kamwe kufanywa kwa wanadamu, kwani matokeo yake ni yale ambayo hukumu ya viumbe wenye ukomo haiwezi kustahiki. Mungu atatukuzwa vyema zaidi tukikiri siri, upotovu wa ndani moyoni kwa Yesu pekee, kuliko tukiziweka wazi kwa mwanadamu mwenye ukomo, mkosaji, ambaye hawezi kuhukumu kwa haki isipokuwa moyo wake umejazwa na Roho wa Mungu daima. Usimwage katika sikio la mwanadamu kisa ambacho Mungu pekee anastahili kukisikiliza. Ungamo ambalo ni umiminaji wa undani wa nafsi hupata kibali kwa Mungu mwenye huruma isiyo na mwisho. Dhambi zako zinaweza kuwa kama milima kwako, lakini kama ukiunyenyekesha moyo wako na kuungama dhambi zako ukiamini katika wema wa Mwokozi aliyesulubiwa na aliyefufuka, atakusamehe na kukusafisha kutoka katika kutokustahili kwako. Tumainia ukamilifu wa neema ya Kristo. Hebu moyo wako ujazwe na shauku kubwa ya haki yake. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, hii ni Mei 2 na mada inasema ungamo la dhati ni muhimu. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Na tunapohitimisha, tunaomba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.